Kapteni la makapteni, mambo vipi?
Yes. Poa kama kawa.
Kama kawa uko fresh?
Namshukuru Mungu niko safi.
Pole na majukumu kwanza.
Bana, Mungu ni mwema, tunashukuru. Ya, tuko fresh alhamdulillah.
Mambo yamekuwa mengi, lakini kubwa zaidi inaonekana kama mmeiteka eneo la usajili. Mnazungumzwa nyie tu kuteka majembe, sio watu wengine.
Ya, ni kweli sio sisi tu ambao tumewateka. Sema ni kwa sababu Dar es Salaam Young Africans mara nyingi sana huwa anafanya vitu sio kwa kuficha ficha sana, kwa sababu tunakuwa tuna uhakika na kile tunachokifanya, na ndio jambo ambalo linatakiwa kwamba hata wale ambao wanashiriki katika ujenzi wa timu nao wao wanajua nini kinaendelea, si ndio? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuna ujenzi wa timu yetu, tumeambiwa tufyatue tofali letu, tutoe tofali letu, kwa watu wanaendelea kutoa matofali kwa ajili ya kuijenga Yanga ya 25 26, si umeelewa? Yes, kama watu wanafanya kitu kama hicho, kwa nini watu tusipambane? Kwa nini viongozi wasituonyeshe kwamba jamani, timu yenu iko 1 2 3?
Na tumesikia kauli za rais wenu Engineer Hersi Said akasema kabisa kinachofuata msimu huu ni kutazama ligi ya mabingwa barani Afrika zaidi, na usajili ambao utaenda kushuhudia utakidhi vigezo hivi vya ligi ya mabingwa.
Yeah, yuko sahihi. Mimi mwenyewe nikiangalia namuona kama yuko sahihi. Yuko sahihi kwa sababu kwanza ukiangalia namna ambavyo amesema, alafu na usajili ambao unauona ni usajili mkubwa sana. Shehe, mimi hakuna kitu ambacho nimejisikia faraja kubwa sana kama kuona kwamba tunaletewa mchezaji kutoka Ulaya. Mchezaji amecheza Ulaya, ina maana sisi tunakwenda kupata ladha za kiulaya Ulaya. Sasa kama tunaletewa mchezaji wa kiulaya Ulaya, shehe, tulikuwa tunahangaika sana kumuona kwenye ma TV, kwenye nini, lakini tunaenda kuona vitu live vimetoka Ulaya vinakuja Tanzania. Kwa nini tusifurahi? Sasa hichi ndo kinatupa imani kwamba sio tu wao tu hizi timu za hapa Tanzania, mpaka na timu za Afrika hizi za nje, sisi tutaziadhibu vibaya mno. Na uhakika kabisa kwa kikosi ambacho Engineer Hersi ameamua kukitengeneza na dhamira yake, dhamira ya Engineer Hersi pamoja na GSM ni dhamira ya mafanikio makubwa sana ambayo Dar es Salaam Young Africans inatakiwa yafanye. Na ukija kuangalia kwanza sisi tuna deserve kuwa hivyo, tunatakiwa yani sisi tuwe mabingwa. Yani sisi tunatakiwa tuwe timu ya kwanza weusi kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa sababu kwanza hebu fikiria jina lenyewe Young Africans, vijana kutoka Afrika. Sisi ndio tunatakiwa twende tukavunje zile ngome za utawala wa Waarabu. Ndio. Wewe unafikiri ni nani atakwenda kuvunja zile ngome za Kiarabu? Kwa sababu makombe wanakuwa wanapeana wenyewe. Anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia huyu. Ametoka National ameingia Pyramids, ambapo itakiwa achukue hata Mamelodi, lakini amekwenda kuchukua Pyramids. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa twende tukawe sehemu ya faraja ya Wanaafrika. Ndio maana unaona kikosi alichokitengeneza hichi cha sasa hivi, mimi naamini kabisa kikosi ambacho kitakuwa cha moto sana.
Kuna sajili nimezinyaka kama tano hivi ambazo wanasema mmezimaliza. Tukianzia kwa ndani, anasemekana Abdul Nasir Mohamed Abdalla aka Casemiro kwamba mwamba amemchukua Mzanzibari.
Mzanzibari huyu chuma huyu. Huyu mtoto wa Dar es Salaam Africans. Familia hiyo. Hiyo safi.
Hiyo umeipitisha.
Familia hiyo. Hiyo mimi nimepitisha. Safi.
Tunakuja kwa mwingine Abubakari Nidha Othmani Ninju aka
Ninja. Bwana hiyo Zanzibari ndugu zetu. Mzanzibari huyo eh? Familia hiyo. Kule kwetu jue.
kule mnachukua vitasa kule.
Salome hujui. Kule ndo sehemu ambapo sisi tulisema hawawezi watu kuchukua ubingwa kwenye ardhi iliyotukuka. Huwezi kuwatukana Wazanzibari afu ukachukua ubingwa. Kwa hiyo ile Zanzibari ni ya kwetu sisi. Jengo la kwetu sisi limejengwa na Mzanzibari. Yanga ni ya Zanzibar. Familia hiyo, acha vijana waje.
Tunashusha majembe sasa kutoka nje, yale kutoka Ulaya na mengine. Kuna mwamba Mohamed Doumbia.
Bwana Ulaya hiyo. Hiyo Doumbia ya Ulaya hiyo.
Hatari.
Huyo ndio inafanya watu sasa wachanganyikiwe hapo. Mimi nakwambia huyo atakwenda kuwavuruga akili zao watu hapo. Na huyu ni naomba niseme na wanayanga. Wanayanga tukate tofali, tena sio kadi. Twende tukalipie tofali la ujenzi wa 25 26. Hapa ndo utakapokwenda kufurahi. Yaani huyu Doumbia ndio yule mchezaji tulikuwa tunasema ametoka Ulaya. Yule ambaye tulikuwa tunakaa kwenye television tunaangalia ligi za Ulaya tunamuona Doumbia vitu anavyovifanya. Sasa Engineer Hersi akaona hapana, ladha za Ulaya nizilete huku. Katuletea sisi. Utakuwa huna fadhila. Utakuwa huna fadhila usipokata kadi, usipofyatua tofali la ujenzi wa Yanga ya 25 26. Wallahi utakuwa umekosea heshima Dar es Salaam Africans. Utakuwa umekosea heshima vibaya mno.
Utakuwa umefanya ubadhirifu wa mali za taasisi.
Hatari, kuna mwamba Celestine Ecua.
Bwana, afu licha hata ya kuwa kwanza huyu Dumbia, huyu Makolo alikuwa anamtaka. Engineer.
Umezisikia hizo?
Engineer akafanya umafia. Yaani hao watu hawajasajili mchezaji hata mmoja wa nje. Wote walikuwa wanawataka, walikuwa wanamtaka huyo Celestine Ecua, walikuwa wanamtaka na huyo mwingine Dumbia, lakini engineer Hersi pamoja na GSM wamefanya umafia, wamepita naye shwa. GSM.
Bado kuna Musa Bala Conte.
Conte bwana, tena huyu ndio wameumia kweli, maskini ya Mungu. Mimi niliwaambia huyu mchezaji hamwezi kumpata kwa sababu fedha hamna. Hebu angalie GSM. Yaani kupewa tu lile jina bwana, kuna mtu mmoja, yaani zile tackling unazoziona anazipiga Ibrahim Bacca. Yule bwana anazipiga yeye na ikiwa ni kiungo. Sione kama ni hatari. Anamwambia bei gani? Kiasi kadhaa. Piga simu moja tu, maskini ya Mungu. Yule mchezaji anakata mawasiliano ya yeye na kocha Fadlu. Kwa sababu alikuwa anazungumza na Fadlu ujue. Amemaliza kuzungumza na Fadlu, anakaa dakika 10 simu inaita.
Injinia anampandia hewani.
Hey, nani huyu? All the way from Tanzania. Oh, Engineer Hersi. Oh, the president of vilabu vyote barani Afrika. Pokea. Huyo. Na baba, nakuhitaji uje ucheze na wakina Ibrahim Bacca, Dickson Job.
Kina Pacome pale.
Akasema baba wewe tu. Mimi nije nicheze na huyo mzee mwenye bleach, huyo huyo. Basi huyo kaja kwetu. Huyo wa kwetu familia. Ndio maana tunasema tutakwenda kuwafunga Simba kila wakati, na ndio raha yetu. Tuwafunge kila wakati, kila nyakati. Yes.
Kwenye hili pia kuna issue inazungumzwa kwa kiasi kikubwa. Sio tu kwamba mmewachukua wachezaji kutoka nje mliokuwa mnawania kama ambavyo inazungumzwa, bali mnaenda kuvuruga kabisa mule ndani. Captain la makapteni mnataka kupita nalo bana.
So tunataka, tumeshachukua. Shabalala wakati yuko Simba alikuwa Simba kama mwili, lakini roho na akili, fikra, mawazo zilikuwa ziko Yanga. Kwa ile ni mali yetu, tumekwenda kugema. Unaelewa maana kugema? Yaani kugema ni kama wewe, yani kwa wale watu wa vijijini wanajua kuna ile unatengeneza pombe unakwenda kuchota pombe ya ngomani. Yaani ndio kugema. Tumetengeneza, tunakwenda kuchukua mali yetu. Ile ni mali yetu. Ile ni mali yetu. Yaani kuhusu Shabalala niwaambie tu wana Yanga, Waarabu wanasema la mashaka fihi. Yaani msio na wasiwasi ndani yake. Shabalala mali yetu.
Kwamba kwa umeconfirm kabisa.
Ile mali yetu. Mali yetu, na huyu atawauma sana. Kwa sababu huwezi kumwandalia Shabalala mkataba alafu unauangalia. Tia hela, Shabalala mkataba umemalizika, anahitaji fedha. Mnampa makaratasi asiyokuwa na hata 100. Mnategemea nini? Na wakati Shabalala bado kijana mdogo kabisa. Kijana mdogo. Shabalala kijana mdogo kabisa, miaka 18 huyo. Alafu mkamzeeshe huko.
Kijana mdogo.
Kijana mdogo Shabalala miaka 18 yule. Wewe unamuonaje? Shabalala miaka 18 under 17 yule.
Hatari.
Hey.
Kumekuwa kuna tabia yenu tunasema Simba na Yanga kuchukuliana wachezaji. Huku mlimchukua Chama, mmemchukua Augustine Okrah, mambo akaenda vibaya kwa upande wenu. Mmemchukua, tunazungumza wachezaji wengi, baadhi yao mmewachukua wanakuja kufanya vibaya kwenu. Hamuoni kama mnatumia visasi kufanya hili?
Salome, nakuibia siri. Tunawachukua hawa wachezaji kwa lengo la kutaka tuwabutue hawa watu, tuwagonge. Ndio maana tunachukua. Na kila mchezaji tunayomchukua akija kwetu anakuja kutoa siri ya wale mabwana huwa wanaenda wapi. Kule kule wanakokwenda tunaenda kufunga password, tunawagonga.
Kwa sio uwanjani tu.
Na mimi nakuhakikishia kwamba tena msimu huu unaokuja kwenye ngao tunawagonga kupitia kapteni.
Kupitia Captain Zimbwe Junior.
Tunawagonga. Ndio nakwambia, tuliwagonga kupitia kwa Mkude, tukawagonga kupitia kwa Chama, tunawagonga kupitia kwa kapteni.
Tayari.
Hii password ndio ziko hapo, wewe hujui. Sisi tuna watu wetu wako pale Salome. Tunawataka kila tunapohitaji kuwagonga tunawataka. Mwakani tena tutachukua mtu kutoka pale ili aje atupe password za msimu huu, walianza waanzaje, wamepangaje, tugonge.
Majasusi nyinyi.
Si majasusi. Engineer Hersi jasusi, GSM jasusi.
Hampendi amani kabisa kwa upande wa wenzetu.
Sisi hatuna amani nao, wapigane tu wauane. Sisi tunafurahi, tunachekelea tu.
Vita inayoendelea kwa upande wao kwenu ni sherehe.
Sherehe tena kubwa sana, sherehe.
Kwa tutarajie makubwa zaidi.
Sana, tegemeeni makubwa.
Asante Kizinga.
Asante.